Ngoja nikwambie mwana wa Mungu, ukiwa na ufahamu mzuri wa Bwana, ukimjua Mungu kwa kina, huwezi ukawa na mashaka naye. Utakuwa na tumaini. Tumaini litakaa ndani yako. Ukisoma Biblia utaona baba zetu walikuwa wavumilivu. Haya maneno napenda kuyarudia mara nyingi. Haikuwa rahisi Ibrahim mpaka afikishe miaka 100 ndo apate mtoto. Haikuwa rahisi. Haikuwa nini? Rahisi. Ngoja nikwambie, Mungu akikusudia jambo hauwezi ukafa mpaka litokee kwenye maisha yako. Yaani haliwezi kufanyaje? Kufa. Hauwezi, huwezi unakufa, hauwezi ukafa. Ukiwa na imani, ukimwamini Mungu, utasubiri. Baraka za Mungu zinakuja kwa wakati sahihi. Ngoja nikwambie, Mungu hawezi kukuletea kitu ambacho huwezi ukakihimili. Watu leo wanataka maisha mazuri, mtu anataka atajirike ghafla. Mungu anakuangalia, anakupenda. Leo akikuletea utashindwa kuhimili, utamsahau Mungu. Kuna wakati fulani Mungu anaweza akasubiri ili ukomae, akuimarishe. Hivi kweli mtoto alizaliwa akaanza kutembea? Kuna majira ya kutembea, si ndivyo? Kuna majira ya kutambaa, si ndivyo? Kuna majira ya kukaa, si ndivyo? Kuna majira ya kuongea, si ndivyo? Ndivyo hata kwenye baraka. Kuna mwingine anaweza akainuliwa akiwa bado mdogo. Ni kweli, maana ana uwezo wa kubeba baraka za Mungu. Daudi bado mdogo, lakini anapakwa mafuta ya kuwa mfalme. Ila sasa kanisa la leo halitaki kusubiri, halina subira. Vijana wadogo, yaani anaweza kaona, ngoja nikwambie, maisha haji hivi hivi. Sasa ukiona watu wamefanikiwa huko duniani, ukiona wengine ujue wamefanikiwa kwa namna gani. Unataka nawe kesho upaki gari, unataka nawe kesho ujenge nyumba nzuri. Hapana, kuna wakati mwingine mengine haiwezekani hivyo, maana Mungu ana wakati wake wa kuja. Unawezekana sawa, unapitia changamoto nyingi, changamoto zisikufanye wewe uwe na haraka. Mtu ana changamoto, sema jana nilishinda njaa, napitia wakati mgumu, nashindwa kusomesha watoto. Yaani huyu mtu anapitia kwenye changamoto. Ngoja nikwambie, hebu mtumainie Mungu, endelea kumwomba Bwana, endelea kukaa naye. Unataka uingie, ukiingia kwa Yesu unataka utoke na suti kesho mpya, sawa? Ukiingia kwa Yesu unataka utoke na gari jipya kesho. Ukiingia kwa Yesu, yaani watu wana mawazo ya kuingia na kutoka na vitu. Ngoja nikwambie, inawezekana kweli, sikatai, lakini kuna mengine yanasubiriwa. Amina, ona Mungu. Ukiona bado hajaja, uvute subira. Amina. Usianze kulalamika, usianze kulalama, hebu subiri kwa saburi. Uwe na saburi, mwana wa Mungu. Amina. Hebu usubiri muujiza wa Bwana uje kwa wakati wake. Amina. Utafurahia hakika. Amina. Hebu tusome kitabu cha Yohana. Amina. Yohana 11. Amina. Kuanzia mstari wa kwanza pale. Nitasoma mimi mwenyewe. Amina. Asema basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana Mariamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huyo. Naye Yesu alimpenda Mariamu, alimpenda Martha na umbu wake na Lazaro. Basi waliposikia kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwa. Amin. Biblia inasema kwamba Kulikuwa na ndugu watatu, Lazaro na dada zake Martha pamoja na Maria. Hawa ndugu walimpenda sana Yesu na Yesu pia aliwapenda sana. Amen. Ilikuwa ni familia iliyokuwa karibu sana na Yesu, ni familia ambayo ilikuwa ikimhudumia Bwana. Lazaro yakafika majira akawa hawezi. Dada zake wakatuma taarifa kwa Yesu, wakamwambia, Bwana, rafiki yako mpendwa wako hawezi, ni mgonjwa. Hao watu wametuma taarifa, wanasema Lazaro anaumwa, hawezi. Kuna watu leo wamekesha usiku na mchana wakimlilia Bwana, lakini changamoto bado hazijatoka, bado zipo zinaendelea. Ndivyo ilivyokuwa Lazaro. Lazaro alikuwa ni mgonjwa mahututi. Hawa ndugu walituma ujumbe kwa Yesu, maana walijua Yesu atakapokuja ndugu yao ataponywa. Amina. Ndugu yao ataponywa. Ndicho walichojua, maana walikuwa wanamjua Yesu, walishuhudia matendo makubwa ya Bwana, walishuhudia Yesu akifufua, wakasema kwamba huyu ndugu yetu, rafiki yake, mpendwa wake hawezi, tunakusihi Bwana njoo. Yesu akasema hapana, sio majira, sio muda wake, sio muda wake, sio majira yake. Haya majira sio ya kwenda, maana nina kazi nyingine ya kufanya, maana bado naendelea na safari yangu. Sitakwenda leo, yapo majira. Ngoja nikwambie, Martha, usifikiri kikawaida, walichukulia jambo lile rahisi, maana mwisho wa siku Lazaro alikufa. Lazaro alifanyaje? Alikufa. Hebu fikiria wakati Lazaro amekufa, Martha anasema rafiki yake, tumemwita aje amponye, lakini hajatokea. Hivi unafikiri kuweje? Zimefikiri mpaka mwisho akasema, huyu Yesu hivi kweli yupo? Huyu Yesu. Wamekata tamaa. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, usikate tamaa kwenye maisha yako. Mwambie jirani yako, usikate tamaa kwenye maisha yako. Ngoja nikwambie, haijalishi unapitia wakati gani. Hebu fikiria, hao walipitia wakati mgumu sana, lakini kulikuwa na tumaini la kumsubiria Yesu. Kulikuwa na tumaini. Lakini ukiangalia, ukisoma vizuri Biblia, Martha na ndugu yake walikata nini? Tamaa. Walisema hii imeisha, hii imefanyaje? Imeisha. Asubirie siku ya ufufuo, asubirie siku ya mwisho. Lakini hakujua siri. Yesu asubirie mwisho. Yesu akija kwenye maisha yako, haijalishi umezikwa, siku hiyo Mungu wa mbinguni atakufufua. Ngoja nikwambie, mwamini, sema mwamini Yesu. Imani ukiwa nayo, nikwambie Bwana wa Mungu, utapita wakati wote. Haijalishi watu wanasema imekwisha, lakini ngoja nikwambie, watashangaa unastawi. Mwambie rafiki yako, usikate tamaa. Shida ya watu wanakata tamaa, sitaolewa tena, umri umekwenda, hautaolewa. Ngoja, unajilaani, unajilaani unaposema sitaolewa, umri umekwenda. Ukiwa na umri mkubwa unasema Yesu akija, majira yangu akija atanipa mwanaume mzuri. Unakiri ndani yako, moyo wako ukakiri, kiri mema, kiri mema ya Mungu. Ukianza kukata tamaa, watu wanakiri mpaka hata kama hujasema, lakini moyoni unakiri, unasema unawaza moyoni, nimekwisha. Utaisha kweli kweli. Amen. Ngoja nikwambie, mimi wanasema kitu kimoja, jifunze kupita kwenye wakati mgumu. Usiogope wakati mgumu. Usiogope wakati, kama kuna ugonjwa ndani yako, nawaambia ugonjwa utaondoka tu. Utaondoka tu, maana ninaye Yesu. Haijalishi ni leo iwe ni kesho, lakini najua neno moja, lazima uondoke. Lazima uondoke. Maana Yesu alisema wewe ni hekalu la nani? La Roho Mtakatifu. Wewe ni hekalu la Bwana. Ni swala la muda. Shetani anatudanganya kupitia wakati. Shetani anatudanganya kupitia changamoto. Changamoto zinapozidi, mtu